Kijiji cha Kangai, kaunti ya Kirinyaga.
Na hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kaakong'u, Turkana Kusini, baada ya watu wawili kuuawa na majambazi waliokuwa na silaha. Miili ya wawili hao inahifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Lodwar. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan alizuru Kaakong'u na kutuandalia taarifa hii.
Eneo la Kaakong'u, kaunti ya Turkana, wakazi wanaishi kwa hofu, masikitiko na majonzi. Uvamizi umesababisha maafa kwa wapendwa wao.
Hiyo kijana alikuwa ametoka na Riamau, alikuwa anabeba makaa na pikipiki gunia tatu. Sa unajua sauti ya pikipiki inakosesha mtu hata kusikia risasi hiyo yenye ilipika hiyo mzee. Sasa yeye alikuwa anakimbia tu, akatokea tu risasi kwa mwili wake, ikaanguka na pikipiki, magunia sasa ikamlalia yeye na ikakufa hivyo.
Wakazi wametaka kuongezewa maafisa wa NPR, yaani maafisa wa polisi wa akiba, ili kukabili hali.
Ile kitu sisi tunaomba serikali ya kwanza, watuongezee NPR na watuletee KDF hapa na Payton.
Wanadai kuwa wamekuwa wakimbizi katika nchi yao, huku wakitaka serikali kuingilia kati.
Hii ni Turkana na kuna refugee camp ambayo iko Turkana, na sisi hapa wameshindwa kutupatia right yetu ambayo ni kuchungwa. Kama hatuwezi chungwa hapa, mtupeleke refugee camp Kakuma, na mkifanya hivyo, haki ya Mungu tutashukuru, kwa sababu hapa tunauliwa kila siku.
Hali hii imewafanya wengi, hasa wanawake, kutoenda mtoni kuteka maji na kutema kuni.
Sasa sisi shughuli yetu saa hii, sisi wote tumejifunga kwa boma. Wengi jana wametoroka juu ya kuuliwa bure. Tafanyaje sisi? Sasa sisi hapa tumekuwa kama wakimbizi.
Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amekashifu mauaji ya maafisa wawili wa NPR pamoja na ya wakazi wa Kaakong'u.
Nataka kusikia serikali yetu likitokezea vizuri na kufuata wale wahalifu na kuhakikisha kwamba bunduki ya serikali imepatikana na pia wao wamepatikana na sheria lichukuliwe against wale watu wamefanya huo uhalifu.
Tushirikiane na wenye wanaharakati wa amani ili tuweze kuenenda mpaka vijijini tuhamasishe watu. Tutoke kutoka kwa maofisi zetu na tuende kutembelea hawa ndugu zetu mahali popote walipo.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Turkana Kusini William Adenyo amesema umeimarisha usalama katika eneo hili huku shughuli za usafiri zikiendelea vyema.
We are doing a lot of patrols with strategic deployment of our patrol teams along the highway.
Hali ya taharuki imetanda katika eneo hili la Kaakong'u huku wakazi wakitaka serikali kushughulikia suala la usalama katika eneo hili. Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa Kaakong'u, Turkana Kusini, mimi ni Mike Ekutan.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Mike Ekutan ndio